Rais wa Marekani Donald Trump ametimiza ahadi yake ya kukomesha kile alichokiita upuuzi wa watu wanaobadili jinsia zao siku ya kwanza tu baada ya kuapishwa, ambapo amesema kwamba kwa sasa Marekani kutakuwa na jinsia mbili pekee, wanaume na wanawake. Trump aliahidi kufanya hivyo na kusema atazuia wanaume kushiriki michezo ya wanawake na kuongeza kwamba itakuwa ni sera rasmi ya Marekani kuwepo kwa jinsia mbili pekee, wanaume na wanawake. Suala la watu waliobadili jinsia zao limezua mjadala mkubwa wa kisiasa, huku wa Republican na wa Democratic wakionyesha misimamo tofauti juu ya sera kama vile matibabu na aina ya vitabu vinavyoruhusiwa kwenye maktaba za umma au shule kuhusu maudhui ya mapenzi ya jinsia moja. Je, Trump atafanikisha kukomesha ushoga na mapenzi ya jinsia moja huko Marekani? Na je, huu utakuwa mfano mzuri kwa mataifa mengine ambayo tayari yamesaini mkataba huu wa kujihusisha na ndoa za jinsia moja? Endelea kuwa nasi kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube CFM Tanzania kwa ajili ya taarifa zote.